Hatari.
Yaani.
Auntie, I am going out with my new friend to play.
Ehe, Teddy, kwa hiyo unamwelewa sasa ungeni wenu maana wene wengile mjini. Uli umwelelo.
Yes, we have found understanding each other.
Baliyomba mandukilwaga nayo.
Nangu. Ulinibuja angu nini? Aliyo tobujiwa pya bose tuli haha. Natomanaga gete nene shose shose kwanza natelelagwa nalibona baliniyogela tu. Haya, nendeni. Aba ulu ubazunga ifulila limo kuhya chiza no.
Giki baliyomba majokoli du.
Watogilwa?
Tusomile angu.
Wewe ulibona kinehe wahenaho? Nguno ni wasoma.
Natutogwa nghana nanu nasoma angu ntale kuhoya natuduhu.
Ene ni waduje iki wali wahugila kusunga nghumbi mumatumbi.
Kaila kudima lwa mang'ombe duhu. Yani.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Mwenyekiti, mimi bwana, kwa kweli nimekaa nikaamua nikae upande wa kijana wangu pamoja na mwenga wangu. Ukweli sina sababu tena ya kuwaachanisha.
Shirutu, hapa uko sawa kabisa.
kama
Kama sisi tulioa tukazaa watoto, na wao ni wajibu wao. Kwa hili nakuunga mkono, nitahakikisha amani inapatikana.
Yaani kiukweli nimemuomba Mungu sasa nitumie busara. Huyu mzee mwenzangu nitamwelimisha kwa maneno, ikishindikana kabisa nitatumia vitendo, atanielewa tu.
Mimi mwenyewe nashangaa, binti yuko vizuri sana na hana matatizo yoyote. Sijui wazazi wengine wana nini.
Kwa kweli duniani kuna mizigo. Wewe mtu unapewa mahali eti hamna kutaka. Sasa mimi najifikiria, anataka nini? Au huenda anataka kutajirika kupitia mabinti wake. Wakosha. Yaya gete niyo.
Hivi mtoto hajafika mpaka muda huu? Hivi atakuwa wapi? Au amepatwa na nini? Asije akapata matatizo mwanangu na mimi nikiwepo.
Mama.
Hivi wewe mtoto ulikuwa wapi mpaka jua linaenda kuzama?
Samahani mama. Nilikuwa nimeenda kutembea na rafiki yangu, alikuwa anaonyesha uzuri wa kijiji.
Yaani mara hii umeshapata na marafiki hapa kijijini. Kuwa makini usije ukaharibikiwa wewe mtoto.
Mama, najua hisia zako. Najua hofu yako. Hutaki nipatwe na kitu chochote. Na hutaki kijirudia kilichokutenganisha na dada.
Sasa kama unalijua hilo, kwa nini unazurura mpaka sasa hivi? Hebu nenda kaniwashie kwanza moto huko.
Koi kabla. Nulu bakasoma batotokeja shose shose.
Gatokegije. Kole babona balefuma baleyomba du majokoli jokoli du. Gasomile gete. Ehe, nakubūja ho kamhayo kamo. Ubebe udebile ukwandika nulu lina lako?
He lulu, nene natamanile numumo likandijaga. Kwanza unene namanile nakitanagwa Limi du, ong'wa Malimi. Gungi gwahe?
Wabona, ukusoma shawiza. Ulu ni wasoma angu ni wadeba nang'ho ukwandika nulu lina lako.
Uliniwila usomile?
Ehe. Bebe niyo limi lyaloko nene nabuke naje kaya.
Jaga, ihutage unsange kunamhala woko ukulindaga. Akūkūhuba.
Bebe unene naja.
Neyo pelaga.
You see that man? He's so arrogant.
Why does he so arrogant?
I don't know, but it is just a romance.
Oh, romance.
He likes to walk around with a sword to threaten people who are afraid of him.
Is coward. Let me show you something.
Ehe, shoga yangu, unaenda wapi?
Naenda sokoni mpenzi. Si unajua haya masaa tumbo linataka tena.
Yaani shoga yangu, nina jambo linanikeleketa, linataka kutoka.
Ehe, niambie kweli, umeona naye? Mmeongea nini? Amesemaje?
Mambo hayawezi kuwa mambo mpaka yawe mambo.
Niambie basi Rehema jamani. Nataka kusikia Lung'wecha amesema nini kuhusu mimi. Niambie basi rafiki yangu.
Nimeonana naye kweli, lakini kabla sijasema chochote, dadake huyo amefika.
Kwa hiyo mnamaanisha hamjazungumza chochote kweli? Hajakwambia kitu?
Hey, are you a coward?
You are little a coward. That is why you are walking around with a sword.
Nyie watoto mmetumwa eh? Mmetumwa, mnafikiri mnachokiongea sikijui? Nyie?
Coward! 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 Coward!
Yeah. Hawa watoto wajinga kweli. Wananitukana mimi? Japokuwa sijawaelewa lakini wamenitukana. Sasa hawajajua mimi ni nani na wafuata nyumbani kwao. Twanyongea huko huko.
Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Ehe, NTEMI utinani aho wale mwaja chemba no mwaniki kine wale wagoloko muimba no wale wene na machenjegete.
Ila Lung'wecha nakwile, yani twaniki twa mjini tuna tu vitu vitu, yani tuna tu vitu vitu tudamu, japo mengine siwezi kukwambia sasa, ni ya ndani kabisa.
Nona deule tu kunela pya gose. Kunguno kule unkimu yonto gilu teko lazima unkuje. Umise mise uto silisili uteko yomba pya gose. Na deule uteko kuniola pya gose.
Wabona. Ekyo na masaru ndio maana kutogiwa Lung'wecha nakakwiraga. Ila lulu ze tulole lushiku lumo nakutwala ukulubaga ukachaguleko nulwimo.
Aliki ukayombaga giki duwa yagilila giki du nkoyi. Kubiza nanali.
Uli na masala sana Lung'wecha, lakini unakuwilangu lyazunyage lisamva nakatola kaniki, yani nikaoe kabisa nakene mkaya kize kanibyalile banikini uko nibyalila nyanda gete nuyegano.
Ni lulu ulupandika ng'wana ngosha. Lobela. Nululima myatela gako umoyo gwako biza kuhulalile. Kunguno ndebile kukaya waleka gigembe.
Wabona. Nita kilumha gwenu kunyanda tukumale mapema sana, halafu nize nakucholela lushiku gituma nakwila nakutwala ukulubaga ukachaguleko nulu nachaga ukuyomba lyandekele ntemi iyi ng'ombe nale giti lugulu.
Nkoyi wobeja sana.
Bebe shinkwaye, ūlībebe ūlīlaba igashi gabo ūmo ūlīsekela? Iyelile gete amasala īkī nsumu na mhemba. Balīyūnikola ūnene ahamoyo gete nūtogagwa gete kwikala baliyonga babīlī gīkī īkī mabūshishi. Kinehe natūtogagwa gete ūnene ahamoyo yane.
Shogangu, dadake alipofika tu akaanza kunimwagia mvua ya maneno, kaniroesha maneno, kanipa unyunyu wa kutosha. Nikawaza hivi, huyu si nimwamshie popo? Kakake akaniambia taratibu, tutaongea baadaye.
Rehema, muda wote huo hakuna hata mlichokizungumza.
Lakini nilipokuwa njiani nikakutana na Makala, akanipa unyunyu. Si unajua ninavyoishi vizuri na wahuni wa kijiji.
Unyunyu gani Rehema cha kubimbi wewe? Eh? Nimekupa kazi ndogo kiduchu hivi imekushinda. Wahuni na umbea ndio unachokiweza. Eh?
Taarifa kuwa NTEMI na mdogo wake wanaishia mwanamke.
Unaweka unachokiongea
haswa.
Sasa leo lazima la mgambo lipigwe. Tausi mimi kwa umbea si jambo langu, pembeni litengenezwe kwanza hili jambo. Shogangu, twende sokoni, hili lingine lisije likachelewa.
Hii familia inadharau sana. Haiwezekani mnanitumia watoto kuja kunitukana kwangu. Namtaka mwenye familia hii aje tuongee kiungwana. Mimi ndiye nayeogopeka katika mji huu wote, simwogopi mtu. La sivyo walete watoto wako nije niwachane chane hapa hapa mbele yako.
Namhala wapandika halo bugimbo kwiza kuyoga kaya ngwantemi. Ningaba namhala bamwe mkichoela kwa sababu ili opandike mwakupirira chene. Hamwe ikiwa nisanga nazwaile siketi ninda koyazwaile surubale kitebebe ili wibonereje.
Wewe wewe kiroboto ya mwanamke wewe.
Okoyela nipanga hete kusinza ng'ombe. Na mala wakabudi shako. Nolaki ndongwenekela timu ikanganduke tiswa. Hene gete akena kangolo kadima ukapanula kamoto shile mukilulu ngwenumo kabudi toya kwambile chaka.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh NTEMI baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba. Unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bule unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule unapoteza